Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuidiriki siku hii ya leo, na vile vile akatuwezesha mpaka hivi sasa tukiwa katika mfungo huu wa kutekeleza ibada ya mwezi wa Ramadhani, kwani tumetoka parefu sana ndani ya mwaka jana tarehe kama hii ya leo tulikuwa nao wenzetu mbalimbali, walakin kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala leo hii hatuko nao, na wengine tumeanza nao ibada hii ya mwaka huu mwanzoni, lakini leo hii hatuko nao, tayari wameshatangulia mbele ya haki katika makazi ya kudumu daima. Kwa hiyo basi sisi ambao Allah tabaraka wa taala ametuteua kuweza kuiona siku hii ya leo na vile vile akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya salatul Juma, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ama katika hutuba yetu ya leo tutakwenda kuziangalia fursa zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba lau kwamba kama wangejua watu yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wangalitamani hii Ramadhani iwe mwaka mzima. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, wanadamu hatutambui fadhila na ubora uliomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo mengi yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika hii ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuna mambo mengi ambayo mwanadamu akiyafanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo yake yanakuwa ni tofauti na miezi mingine. Lakini katika masikitiko makubwa kabisa, leo hii tunaona ndugu zetu mbalimbali ikifika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanaanzisha mashindano mbalimbali ambayo hayana maslahi, yanaitwa Ramadhani Cup. Na hawa wanaoanzisha mashindano haya ni Waislamu, lakini kwa kuwa hawajitambui ndiyo maana wanafanya mambo haya ambayo hayana msingi. Lau kana kwamba pesa hizi ambazo watu wanakwenda kuyaanzisha mashindano haya ambayo hayana maslahi, ungalimpa ndugu yako Muislamu akaweza kukidhi haja zake mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, faida yako ingekuwa ni kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa kuwa wanadamu hawajitambui, kwa kuwa wanadamu hawaelewi wanachokifanya ni kitu gani, ndiyo maana wanafanya vile vitu ambavyo havina msingi. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani tayari imeshafikia katika kumi la kati, kumi la maghfira. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo ukifanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuna usiku ambao ukikukutia usiku huo ikiwa uko ndani ya ibada, basi ni kana kwamba mtu wewe umefanya ibada ndani ya miezi 1000. Usiku huu ukikukuta unafanya ibada, unamwelekea Allah tabaraka wa taala, ni kana kwamba mtu wewe umefanya ibada miezi 1000. Hal kadhalika ukikukuta kama unamuasi Allah tabaraka wa taala, pia itakuwa ni sawasawa na umefanya maasi miezi 1000. Hii ni fursa kubwa ndugu zangu katika imani ambayo inapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini tunaiacha fursa kama hii? Kwa nini hatuongezi jitihada za kufanya ibada? Watu leo hii jinsi mipira ilivyoziteka nafsi zetu, watu wanaacha kuswali salatu tarawih, wanakwenda kuangalia mipira. Maanake mipira sasa hivi inachezwa saa 2:30, na majira yale ni wakati wa kutekeleza ibada ya salatu tarawih. Mtu yuko tayari kwenda kuangalia mpira, lakini si kwa ajili ya kujipinda, kwa ajili ya ibada. Ndugu zangu katika imani, huu mwezi wa Ramadhani ni fursa. Ndugu zangu katika imani, vipi inakupita fursa hii alafu ikawa usende kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, rahima al-anfu rajulun dakhala alaiha Ramadhan thumma insalakha qabla an yaghfira lahu, ameangukia pua mtu ambaye dakhala alaiha Ramadhan, imemuingilia juu yake Ramadhan, thumma insalakha, kisha Ramadhani ikaondoka, kabla an yaghfira lahu, ikawa mtu huyo hakupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mtu huyo itakuwa ameangukia pua. Kuangukia pua ni kuanguka kuliko kuwa kubaya, manake mtu umeanguka kifudifudi. Ukianguka katika mwanguko huu lazima watu wapate taharuki. Hebu twende tukamwangalie, je, meno yapo mtu yule jinsi alivyoanguka? Ndugu zangu katika imani, tutumie fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna fursa mbalimbali juu ya kuwasaidia wanyonge ambao hali zao za kiuchumi sio nzuri. Kuna watu wanatakiwa wasaidiwe, hali zao sio nzuri za kiuchumi.
Ikiwa una uwezo wa kumsaidia ndugu yako Muislamu, msaidie, kwa kuwa malipo yake ni makubwa mno katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Si sawasawa na pesa yako kuichukua kwenda kuiangalia mpira, kwenda kudhamini vilabu vya mpira. Leo hii kwa masikitiko makubwa, kuna Waislamu wenzetu, mtu anatoa bonus kwamba klabu fulani ikishinda milioni 400, hizo anakula wachezaji milioni 400. Mtu anakuambia mkishinda hii hapa milioni 400 ni halali kwenu. Huyu ni Muislamu ndugu zangu katika imani, lakini Muislamu huyu hayuko tayari kuwasaidia ndugu zake waliokuwa hali zao sio nzuri. Kuna mtu sasa hivi yuko hapa msikitini, lakini hajui ataftari nini. Lakini kuna watu tayari wameshapanga bajeti za mwezi mzima wa Ramadhani na uwezo wa kumsaidia ndugu yake anao, lakini kutokana na kibri hataki kumsaidia. Ndugu zangu katika imani, tusaidiane katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa malipo yake yanakuwa ni ziada kuliko miezi mingine yote ya kawaida. Wala huu sio wakati wa kupoteza muda. Kuna baadhi ya watu wanaanzisha michezo yao maalumu ikifika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ya karata, kwa ajili ya kupoteza muda, watu wanasema. Ndugu zangu katika imani, tambua kwamba kila sekunde inapokupita katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ina faida kwako. Ile sekunde moja tu ikikupita bila kuifanyia kazi katika misingi ya kheri, tambua kwamba umekula hasara. Ikiwa huna la kufanya, tafuta sehemu nzuri uende ukajipumzishe, upate usingizi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba usingizi wa mwenye kufunga pia ni ibada, kuliko kukaa ukenda kucheza karata unasema unapoteza muda. Huu si wakati wa kupoteza muda, ndugu zangu katika imani. Huu ni wakati wa kuongeza jitihada za kujipinda kikweli kweli katika ibada kwa ajili ya kutaka pepo ya Allah tabaraka wa taala. Si wakati wa kupoteza muda kabisa. Wakati wa mwanzo tukiwa wadogo, tulikuwa tunawasikia mashekhe wetu wakisema kwamba unapokuja mwezi wa Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto, na mashetani pia hufungwa. Lakini katika akili zetu sisi tukaona kwamba ukifa katika mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa milango ya moto imefungwa, mashetani wamefungwa, moja kwa moja mtu wa wewe unakwenda peponi, kwa kuwa mlango wa pepo tu ndio uko wazi. Kwa nini uende motoni wakati mlango wa moto umefungwa? Lakini ndugu zangu, haiko hivyo. Kitakacho kuingiza katika pepo ni amali zako. Kwa nini tumeambiwa kwamba milango ya pepo iko wazi? Kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ameikurubisha zaidi pepo katika kipindi hichi. Pepo ipo karibu zaidi, na ndiyo maana ukaambiwa kwamba milango ya pepo iko wazi. Ukifanya kile ambacho wewe unakiona ni kidogo katika amali njema, tambua kwamba kitu hicho kina thamani kubwa. Tambua kwamba kitu hicho kina thamani kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya fursa kubwa, fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tuna kila haki ya kuitekeleza ibada hii. Hapa tunapozungumza, kuna ndugu zetu wa Palestina hawana uhuru wa maisha yao, hawana uhuru wa maisha yao, hawana wanachokisikia isipokuwa ni mirindimo ya mabomu. Hata ile baada ya kuitekeleza kwa umakini pia inakuwa ni mashaka kwa wao.
Hali kadhalika na ndugu zetu wa Sudan. Mtu kwenda msikitini kusali hata ile swala ya tarawih pia inakuwa ni mashaka. Wakati wowote wao wanasikia milio ya risasi. Kwa nini sisi tunashindwa kutekeleza ibada zetu kiukamilifu? Hatuna mashaka yoyote, nchi yetu imejaa amani. Lakini leo hii uhai wa kidunia unatudanganya. Mtu anaacha kutekeleza ibada ya salatu tarawih, anakwenda kuangalia mpira, mpira ambao hauna faida yoyote kwake yeye. Ndugu zangu katika imani, angalia kulia kwako, angalia kushoto kwako, nani ambaye ulikuwa naye mwaka jana, lakini leo hii hayuko naye. Leo hii hayuko naye. Kwa hiyo itumie fursa hii ndugu zangu katika imani, kabla umauti hauja kufikia na wewe. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, wama ja'alna libasharin min qablika ya Muhammad al-khulda. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatukujalia mtu yoyote kabla yako wewe Muhammad kuishi katika mgongo huu wa ardhi milele. Afa in mitta fahumul khalidun, ikiwa wewe Muhammad utakufa, je, wao wanadhani kwamba wataishi milele? Aina Muhammad, yuko wapi mtume wetu Muhammad ambaye inasadikiwa alifunga Ramadhani 9 tu kwa baadhi ya riwaya. Mimi na wewe tukiwa sasa hivi tuna umri wa miaka pengine 40, 50, katika umri huo ukitoa ule umri ambao kabla sheria haijakutata nguvu, pengine zimekukutia Ramadhani 25 mpaka 30. Je, kuna kipi ambacho umejivunia katika Ramadhani hizo? Hizo Ramadhani 30 ambazo zimekukutia katika maisha yako ya dunia, kuna kipi ambacho unajivunia sasa hivi umauti ukikufika? Ndugu zangu katika imani, Ramadhani moja tu katika maisha yako ni fursa kubwa sana, ikiwa utaifanya ibada hii kiukamilifu. Huu si wakati wa kupoteza muda. Huu si wakati wa kucheza karata. Huu ni wakati wa kujitolea kiukweli kweli katika kutekeleza yale yote ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, umauti unakuja kwa kasi mno. Umauti unakuja kwa kasi mno. Wenzetu wadogo wadogo ambao ni vijana mbalimbali waliojipangia malengo yao ya muda mrefu, lakini umauti umewachukua. Kwa hiyo na sisi tufunge hii ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kana kwamba mwakani hatutokuwepo. Tusijipangie malengo makubwa mno, tusijipangie malengo marefu ya baadaye. Haielewi nafsi ambacho itakuchuma kesho, wala hakuna nafsi inayoelewa katika ardhi gani ambayo itakufa. Hakuna mwenye uhakika wa kuiona kesho, wala hakuna mwenye uhakika wa kuwa kwamba jua leo hii litazama akiwa yuko katika mgongo huu wa ardhi. Hakuna mwenye dhamana hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Tuitumieni fursa hii kabla umauti haujatufika. Juzi tumezika ndugu zetu mbalimbali ambao wamepoteza maisha katika ukanda huu wetu wa Pwani. Yuko ndugu yetu mmoja amekufa huko sijui Mwarongo, ndugu yetu hapa kwa Njeka ambaye ametoka hapa kwenda kutafuta riziki, lakini umauti ukamfikia. Na yeye pia alikuwa anajipangia malengo yake mbalimbali. Mwingine ndugu yetu anaitwa Huseni hapo Mnyanjani juzi kabla ya Ramadhani, ni kijana mdogo, umauti nayo umemchukua. Bado alikuwa ana malengo yake mbalimbali katika mgongo huu wa ardhi. Mwingine juzi Kasera hapo, umauti umemchukua. Kwa hiyo kama tunavyowahesabia wenzetu, na sisi ipo siku tutahesabiwa. Baadhi ya wanazuoni waliosoma ilmu ya tarehe wanatuambia kwamba anna malakul mauti kana sadiqa li Sulaiman, hakika malaika mauti ilikuwa ni kipenzi sana Nabii Suleiman. Fazara Suleiman zata yaumin, siku moja malaika mauti alimtembelea Nabii Suleiman. Wa kana ahadu wuzarai Suleiman jalisun maa Suleiman, mmoja katika mawaziri wa Nabii Suleimani ilikuwa amekaa kitako pamoja na Nabii Suleiman. Falamma inqadat ziyaratu malakul maut, ama alipomaliza mazungumzo yake malaika wa mauti, thumma nsaraf, kisha akaondoka. Qala alwaziru li Suleiman, alisema waziri kuna kumwambia Nabii Suleiman, man hadha alladhi kana yajlis thumma nsaraf ya Suleiman, ni nani yule ambaye alikuja akakaa hapa kitako kisha akaondoka, ewe Suleimani? Suleimani naye baada ya kujibu swali naye akauliza swali, walimadha tasalu hadha sual, kwa nini unaniuliza swali hili? Maanake tangu alipokuja yule bwana nilikuona unapelepesa, una wasiwasi sana, kwa nini unaniuliza swali hili? Waziri akasema, liannani raaituhu yandhuru ilayya, yule bwana nilimuona ananiangalia sana. Nadhiratun ajibatun, nadhiratun gharibatun, tena mtazamo ule ulikuwa sio wa kawaida, wa kigeni, kama mtu ambaye alikuwa anamtafuta, ambaye hana haja naye. Ajibatun, tena ilikuwa ni mtazamo wa ajabu mno, si mtazamo wa kawaida aliokuwa ananiangalia. Qala Suleiman, akasema Suleiman, innahu malakul maut, yule bwana ukisikia malaika mauti ndio yule. Waziri akasema, walimadha yandhuru ilayya hadhihi nadhirat, kwa nini yule bwana ilikuwa ananiangalia mimi katika mtazamo ule, mtazamo ambao sio wa kawaida kabisa. Suleimani, mimi ni waziri wako, nimekutumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila nikiangalia hapa, kumbe bwana malaika mauti anafika hapa, mimi siwezi kukaa katika mji huu. Na kuomba Suleiman uamrishe upepo, an tadhhabu ba'idan ila biladi lhindi, naomba uamrishe upepo unipeleke mimi mpaka katika miji ya bara Hindi, kwa sababu hapa hapa kaliki tena, kumbe malaika mauti anafika hapa. Suleimani akaona atekeleze amri, akauamrisha upepo, upepo nao ukatii, ukamchukua waziri mpaka miji ya bara Hindi. Kufika pale, mzee amekaa anamsubiria kwamba mimi bwana nimetumwa nije kuchukua roho yako sehemu hii. Allah tabaraka wa taala anasema, innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, Mauti hayakimbiliki ndugu zangu katika imani. Mauti hakuna shaka tutakutana nayo tu, ikiwa usingizini, ikiwa unaumwa, ikiwa hauumwi. Wangapi walioswali salatul isha lakini subuhi hakuiswali? Wangapi wameswali dhuhuri lakini alasiri hakuiswali? Wangapi wameswali subuhi lakini dhuhuri hawakuiswali? Ndugu zangu katika imani, tuitumieni fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili iwe ni sababu ya kwenda kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Huu sio wakati wa kupoteza muda. Huu sio wakati wa kupoteza muda ndugu zangu katika imani. Hii ni fursa kubwa tuliyoipata, na ukikosa fursa hii huna fursa nyingine utakayoipata katika maisha yako. Tusipotezeni muda ndugu zangu katika imani. Leo hii tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna baadhi ya wenzetu hapa hawasemani na ndugu zao, hawasemani na mama zao, hawasemani na baba zao, alafu unatekeleza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuja mlilia Allah tabaraka wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini husemani na baba yako. Miongoni mwa madhambi makubwa kabisa ni kuwafanyia uovu wazazi wawili, baba na mama. Baba na mama ni watu wenye nafasi kubwa katika maisha yako. Unafutari, unavikula vyakula vizuri mbalimbali, lakini humjui baba yako amekula nini, wala humjui mama yako amekula nini. Unakuja hapa unamwambia Allah tabaraka wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini baba yako usemani naye, ndugu yako usemani naye. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ithnan la yanzuru Allah yawm alqiyama ilayhima qati'u rahimi wa jaru su, mwenye kukataa udugu na jirani muovu. Husemani na ndugu yako, jirani yako, hal kadhalika wewe kila jikoni kukilala paka wewe ndio unafurahia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laisa almu'minu billadhi yashba'u wa jarruhu ila janbihi ja'i'u, laisa almu'min billadhi yashba'u wa jarruhu ila janbihi ja'i'u, si katika muumini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, si katika muumini, katika mtu ambaye anashiba na jirani yake ubavuni mwake yuna njaa. Huu si Uislamu ulivyotufundisha. Ikiwa jirani yako ni hivyo, je mzazi wako? Ikiwa jirani tu ni hivyo, je mzazi wako? Ndugu zangu katika imani, umauti unatujia kwa kasi mno, na hatujui kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tutaumaliza. Kwa hiyo fanya ibada kana kwamba utakufa baadaye, au utakufa sasa hivi, au muda mchache ujao. Wala usifanye ibada ukajipa matumaini kwamba utaishi miaka 10 ijayo. Tuitumieni fursa hii kiukamilifu, ndugu zangu katika imani. Wako wenzetu mbalimbali leo hii hatuko nao, Nao sikana kwamba walikuwa ni maskini, sikana kwamba walikuwa hawana ilmu, ila hayo yote yaliwafika kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala. Hata sisi pia utafikia wakati tutaondoka katika maisha haya ya dunia, hakuna atakayebakia milele. Kwa hiyo tuitumieni fursa hii ndugu zangu katika imani. Nafsi zetu tusizipelekeni katika kina Aziz Ki, kina Chama, kina Pacome. Kuna uwezekano mkubwa kabisa tangu Ramadhani ingie ikawa mtu hata juzuu mbili hajazifikisha, yuko bize tu katika PlayStation, yuko bize tu kujua kwamba klabu yake inacheza lini, ina mikakati gani ya ushindi. Hizi ndivyo nafsi zetu zinavyotupelekea. Laiti nafsi zetu tungezipelekea katika yale ambayo ni ya kheri kama tunavyozipelekea katika masuala ya mpira, basi tungekuwa wote tungalienda peponi. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika hadithi al-Qudus, lau dhakartumuni kama yadhkuru ba'dukum ba'dha lasallamat alaykum malaikati bukratan wa asila. Lau mungalinilitaja mimi Allah tabaraka wa taala kama mnavyotajana baadhi yenu kwa baadhi nyingine, basi wangali watakia msamaha malaika wangu asubuhi na jioni. Fala tumilu qulubakum lihubbi dunya, musizipelekeeni nyoyo zenu katika kuipenda hiyo dunia. Wa zawaluha qarib, na kuondoka kwake ni karibu mno. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi biyadihi maqalidul umur mukhriju awliyaihi min adh-dhulumati ila an-nur wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Faya ibadallah, usikum wa nafsi awla bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ja'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Allahumma ja'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Allahumma ja'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe maiti wetu wote waliotangulia ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, wakiwa katika sehemu nzito, ya Rabbi wafanyie wepesi. Ya Rabbi, yajalie makaburi yao kuwa bustani katika bustani za pepo, wala usiyafanye makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto ya Rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salat.